Huu mto kuna baadhi ya watu ambao hawajalipwa wengi tu, na malalamiko yao shapeleka pale DMDP, na idadi yao watu ipo, wanakuja kila siku ofisini kwangu kuja kulalamika pale.
Mheshimiwa Naibu Waziri, watu ambao hawajalipwa ni wale ambao hawajashow up, hawajaja tu kusaini pale. Pesa zipo za kuwalipa. Mweka hazina anaweza kanisaidia. Si hela ipo. Mweka hazina.
Mweka hazina uko wapi?
Nipo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Vipi watu ambao hawajalipwa? Sikiza huyu bwana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, katika utekelezaji wa kulipa fidia awamu ya mwisho serikali ilituletea fedha ya kulipa fidia wahanga 353.
Awamu ya kwanza
Wakati tunakamilisha zoezi la ulipaji, jumla ya wanufaika 70 hawakujitokeza.
wanufaika 70 hawakujitokeza, lakini hela yao
70 hawakujitokeza. Kwa hiyo ikapelekea mwezi ule wa sita fedha yote tuirudishe serikalini, tukalipa wale waliokamilika. Kwa hiyo baada ya wengine kujitokeza kati yao 70, 32 wamejitokeza wamekamilisha. Na wiki iliyopita tumepokea fedha ya watu 32 waliokamilisha. Na wiki ijayo naamini kuanzia Jumatatu Jumanne watapata fidia. Kwa hiyo hao 28 bado hawajakamilisha taratibu. Kwa hiyo wapo katika hao wapo waliojitokeza, lakini wapo wenye migogoro ya kifamilia katika mirathi katika hayo maeneo hao 28.
hawajajitokeza. Okay.
Asante Mheshimiwa.
Kwa kumbe matatizo mengine ni wananchi wenyewe, ndio jamani. Sasa mimi niseme jambo moja. Baada ya maelezo ya muhasibu inaonyesha kwamba moja ya sababu ya kukwama kwa huu mradi ni watu kushindwa kwenda kuchukua fidia yao. Unajua mtu ukikaa pending hujaenda kuchukua fedha yako, manake ni kwamba hujakubaliana na kile ambacho, si ndio manake ambacho watu walikukadiria. Lakini watu 32 nimeambiwa fedha yao ipo, na mmesema kuanzia Jumatatu wanalipwa
Kuanzia Jumatatu Mheshimiwa Naibu Waziri wataanza kupokea fedha kwenye akaunti zao hao 32.
wote, kwa sababu wamesha saini na taratibu zote wameshamaliza,
Kila hao mpaka 32 taratibu zote zimekamilika na malipo tayari yamekamilika. Kwa hiyo ni kusubmit benki for distribution.
yameshakamilika. Kwa hao wakishalipa, manake hayo maeneo inabidi muwaonyesha watu ili wafanyeje, wamalize kazi.
Waendelee na kazi.
Kwa hiyo hiyo ni kazi yenu nyinyi kufanyeje, kumalizia yale maeneo ambayo hayana changamoto. Ni vizuri mkayajenga na kuyamaliza mapema, kwa sababu msimu wa mvua unakuja. Nyinyi wenyewe mnaona jua linavyokuwa kali, ndivyo mvua zitakuwa nyingi. Baadaye hapa hatutataka kulaumiana kwa watu kuto kushindwa kutimiza wajibu wao. Lakini la mwisho, viongozi wote rudini kwa wale watu ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza. Nendeni kawaambieni faida ya mradi, kawahamasisheni waweze kuchukua hizo fedha ili huu mradi uishe, kwa sababu tukiendelea kuvutana maana yake huu mradi hautafanyeje? Hautakamilika na hautaisha. Na yote haya ndo niliyasema mwanzoni, biashara za kuombana ombana. Mimi ningeagiza kwamba mradi wote ujengwe, alafu kama mtu atafuata fidia yake baadaye akija akijisikia. Sasa watu wanabembelezwa, fata hela sitaki, maanake ni lazima umsikilize. Na nini, kwa sababu tumetengeneza utaratibu wa kuombana ombana sana kwenye kusikiliza miradi kama hii. Lakini hii tungekuwa na maamuzi yale maamuzi kabisa, sio ya kidikteta, maamuzi ya kusema kwamba mradi utajengwa na utakamilika. Mimi nafikiri kila mtu angeenda kuzifuata hizo hela yeye mwenyewe bila kupenda. Sasa kwa sababu ya excuse hizi ndio hizi. Sasa msitumie fursa hii ambayo serikali imetoa kwenu ya kuwaomba na nyinyi kukwamisha mradi kutokukamilika, sababu mnakuwa hamtutendei haki. Mnaoumia ni nyinyi wenyewe. Sasa haiwezekani watu wachache wakaumiza watu walio wengi.
Wengi.
Kwa hiyo sasa na sisi nafikiri mimi hili naomba nilichukue, nitakwenda kumshauri waziri wangu, waziri wa nchi, tutamshauri na mheshimiwa rais na waziri mkuu. Kinyume na hapo manake tutafanya maamuzi mengine ambayo yatakuwa kwa faida ya watu walio wengi. Tunaelewana jamani?
Sawa mheshimiwa.